Vizuri, mwakani tutafanya vizuri, tuwape baraka wenzetu waendelee kufanya vizuri na ikiwezekana waweze kuwa mabingwa.
Unakwenda kukutana na timu ya South Africa Marumo Gallants katika hatua ya nusu finali, timu ambayo imemtoa Pyramids, mpinzani wa Yanga ambaye amekuwa akifungwa mara nyingi na Pyramids.
Hiyo sio tatizo, sio kwamba yule kwa sababu kamfunga Pyramids basi Yanga anaweza akafungwa. Ile timu kwanza mimi sioni kwamba ina uzito mkubwa kuliko Yanga. Yanga wakijipanga vizuri mechi ya nyumbani, wakipata ushindi wa goli kama 3, wakienda kule kwao, wakiweza kwenda kupambana kupata pacha, hata wakifungwa goli moja watakuwa wamepita na hatimaye Yanga kutinga fainali. Hilo linawezekana, mradi wajitambue tu kwamba nini, wako wapi, wametoka wapi, wako wapi na wanaenda wapi. Wakijipanga vizuri, mimi nina uhakika Yanga watacheza fainali.
Lakini kwa kikosi hiki ambacho umekiona siku ya leo coach, unadhani wana uwezo wa kutinga hadi hatua ya finali?
Si ndio hao waliofika katika hatua ya nusu fainali? Sasa nani tena? Kwani kuna usajili mpya utafanyika? Ukifanyika watafanya, wataleta wachezaji wazuri, wafanye vizuri. Lakini mimi naamini wachezaji waliokuwepo katika safari yao walioanzia watamaliza vizuri, haina shaka.
Shukrani coach.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.